Utachukua muda gani kutoa?
Nipe 90 days.
90 days.
90 days.
Haya, miezi mitatu nampa huyu bwana Mungi aondoe vifaa vyake, na yeye kwa kuridhika ameona ukweli, kwa sababu nimemuonyesha nyaraka zote za serikali zinazoonyesha haki ya huyu bwana, na nataka nitoe onyo kwa baadhi ya wanasheria wengine ambao wamekuwa wanachelewesha hizi kesi. Kwanza wanawapotezea hela na kuwadanganya watu wengine, kwa sababu huyu anajua alivyoona vielelezo ofisini, anajua kwamba alitapeliwa. Lakini baadhi ya maloya wanataka kuendelea kukata rufaa, kukata rufaa, mnawapotezea fedha watu. Huyu amepoteza fedha miaka 20, kiwanja ni chake. Huyu naye amepoteza fedha kuendesha kesi, na hivi sasa alikuwa na nia ya kwenda mahakama ya rufaa, lakini kisingebadilika chochote. Mahakama Kuu imesema ni cha huyu, baraza la ardhi imesema ni cha huyu, na nyaraka nimemuonyesha haziwezekani. Kwa hiyo ningeomba ndugu zanguni wanasheria, tafadhali, kama mambo mnayakuta hayawezekani, simuambie tu wateja kwamba haiwezekani, mnawachelewesha bure. Nimekuta hata kuna search ndani ya faili. Baadhi ya wanasheria wamefanya search juu ya kiwanja hiki, wamepata ile search report inayoonyesha kwamba kiwanja ni cha hiki. Na kuna wengine wanasheria wanakuja kufanya search, wanajua kabisa kiwanja hiki ni mali ya mtu mwingine, lakini bado wanaendelea kumsaidia yule mtu wakijua sio kiwanja chake. Mimi najua kazi ni tabu, fedha ni tabu, lakini hata Mungu hapendi kuwapotezea muda watu. Watu wengine wanaicheleweshea muda mahakama. Mahakama inasemekana ina hukumu nyingi, kumbe watu wengine wanapeleka kesi za makusudi wakijua kwamba wanachelewesha haki za watu. Kwa hiyo mimi nasema fundisho hili litufundishe kwa wengi. Kwanza nataka kila mtu anayenunua chochote kile chenye hati athibitishiwe na ofisi ya kamishna. Na hivi sasa serikali ina mpango kupeleka ofisi za kamishna wa ardhi kila mkoa, ili angalau kupunguza hili wimbi la matapeli na watu kunyanyaswa nyanyaswa. Lakini pili, ukitaka kununua tafadhali thibitisha. Lakini tatu, wanasheria tafadhali wasaidieni wateja. Kama kesi haiko mwambieni haiko. Msipoteze muda wa watu. Leo kesi inaendaje miaka 20? Huyu mzee tangu amestaafu brigedia jenerali kama huyu anatapeliwa. Je, mwananchi maskini wa kawaida ingekuwaje? Na mimi namshukuru sana Mbena, amekuwa muungwana. Nyinyi majeno mna bunduki nyinyi. Angeghadhabika huyu, angekuwa muhea angeshachukua hatua siku nyingi. Lakini kwa sababu wewe ni mngoni wewe.
Nashukuru sana. Ngoni.
Wangoni wako hivi. Na wewe nakushukuru bwana kwa kukubali ukweli.
Hamna tatizo.
Maana kuna wengine huwa wanajua ukweli lakini hawataki kukubali. Huyu bwana Mungi namshukuru, nilipompa vielelezo jana amekubali kwamba kweli alipigwa. Yaani aliuziwa mbuzi kwenye gunia. Sasa nafikiri hili ni fundisho. Next time sisi tupo kwa ajili yenu, tuwasaidie. Narudia tena, matapeli, matapeli, matapeli ni hatari. Nataka wananchi wote ambao wanafikiri wana kesi za matapeli waniandikie mimi kwa barua, sio kwenye simu, kwa barua waniandikie. Nitafuatilia kama nilivyofuatilia kesi ya bwana Mbena.
Januari mwaka 1954 na nimefundisha pale mpaka mwaka na 60. Halafu Waingereza wakanichagua kwenda kusoma Uingereza, nilikwenda University of Hull Uingereza kwa mwaka 60 61. Baada ya kupata diploma in education, niliporudi sikwenda kufundisha mission, nikapelekwa kwenda kufundisha Government Secondary School Songea toka mwaka 61 mpaka 64. Mwaka 63 nikachaguliwa kuwa headmaster wa Songea Boys Secondary School. Halafu Mwalimu Nyerere akaniteua kuja National Service kuangalia mambo ya watu wa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Novemba mwaka 64 nimekuja JKT. Kazi yangu kubwa ilikuwa kufanya program za elimu, na ndio tukatunga ile sheria inaitwa White Paper number 2 mwaka 1966 ambao vijana waligoma wa university wale wengine wakatandikwa kule chuo kikuu, lakini National Service ikaendelea. Nilikuwa mwalimu wa National Service mpaka mwaka 77 nikapelekwa Zanzibar kwenda kuanzisha JKU. Kule nimeanzisha JKU 77 mpaka 80. Nikarudi makao makuu ya jeshi kama director wa education. Pale nimekaa, baadaye nikapelekwa Tabora kuwa brigade commander kule wa Tabora. Niliporudi pale nimekaa makao makuu kama mkurugenzi wa elimu mwaka 87, nikapelekwa Arusha kuwa brigade commander wa Mbuni, ndio nimekaa kule mpaka nipo staff.
Pokea hati yake leo. Hapa duniani wote tunatafuta. Hakuna mtu anayezikwa kwenye square mita 1800, anazikwa kwenye futi 7 au kwa futi 4. Kwa hiyo kwa moyo mzuri tu nimemwambia mzee, haya majengo nitamkabidhi na ukuta, wala sitavunja, nitatoa tu vitu vyangu.
Lakini nimeridhika kwa yale yaliyotokea basi.